Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja. Mtazamaji, siku ya leo Rais William Ruto kuna kauli ambaye ametoa dhidi ya seneta wa Nairobi, na mzungumzia Edwin Sifuna ambaye pia ni katibu wa chama cha ODM. Na kulingana na wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa, wanasema kwamba sasa Edwin Sifuna anafaa kujua kwamba sasa wakati wake ndani ya chama cha ODM unakaribia kuisha, ambapo Rais William Ruto akizungumza kwenye hafla ya mazishi ya aliyekuwa mlinzi wa Raila Amolo Odinga, namzungumzia George Oduor. Aidha, Rais William Ruto ameweka wazi kwamba sasa Edwin Sifuna anafaa kuweza kupunguza maneno ambayo anatumia dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, akisema kwamba la sivyo wataweza kuitisha mkutano na waweze kujadili kuhusiana na wale ambao walikuwa waanzilishi wa chama cha ODM. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa taarifa zimeenea kwamba huenda Edwin Sifuna akaweza kutimuliwa ndani ya chama cha ODM, wakati ambapo Rais William Ruto na Raila Amolo Odinga walikubali kuweza kuunganisha vyama vyao kuweza kufanya kazi kwa pamoja, ambapo huenda Rais William Ruto analenga kuweza kutumia chama cha ODM kuweza kupata kura za eneo la Nyanza na pia eneo la magharibi mwa Kenya. Na kwa upande mwingine tuliweza kushuhudia Edwin Sifuna aliweza kumuonya Rais William Ruto akisema kwamba wao kama viongozi wa upinzani hawatakubali kuweza kutumiwa vibaya, na jambo hilo huenda limemkasirisha Rais William Ruto, na ndio maana ameweza kutuma onyo kali kwa Edwin Sifuna akimwambia kwamba wataweza kufanya discipline ama wataweza kumpunish pale, na taarifa zikieleza kwamba huenda Edwin Sifuna akaondolewa moja kwa moja ndani ya chama cha ODM. Hebu tuweze kusikiza tu viongozi hao wakiweza kurushiana cheche za maneno, ambao pia tuliweza kushuhudia Sifuna pia ameweza kumshambulia Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza akisema kwamba tukio ambalo liliweza kutukia eneo la Nakuru ni aibu kubwa sana kwa wale ambao ni viongozi wa Kenya Kwanza. Hebu tuweze kutazama video hii viongozi hao wakiendelea kujibizana na pia kurushiana cheche za maneno, na pia nipatie maoni yako mtazamaji kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba huenda Sifuna akabanduliwa ndani ya chama cha ODM ama unafikiria kwamba hilo haliwezekani?
Na nimesikia Sifuna anaongea na nguvu. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So unaenda polepole kidogo. Yes. Sisi ndio tulianza hii kitu. Ama namna gani? Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Si ndio? Na unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama. Si ndio? So twendeni mosmos.
Kuwepo ukiandikisha mkataba na chama cha UDA, na huo mkataba kuna mambo inazungumzia. Baba, watu wetu hawa walienda uchaguzi wa chama Kenya nzima, na nataka niwashukuru wana ODM kwa sababu mlifanya uchaguzi kwa amani. Kulikuwa na sehemu chache ambazo zilikuwa shida, lakini tutarekebisha. Lakini Mheshimiwa Raila, wiki moja kabla tufanye huo uchaguzi, nilipokea barua kutoka kwa msajili wa vyama. Msajili wa vyama ananiambia amekata bajeti ya chama cha ODM kwa shilingi milioni 42. Inafanya kazi yetu kama viongozi wa chama kuwa ngumu sana. Na huo mkataba tuliandikisha ulikuwa unasema, Mheshimiwa Rais, kwamba tuheshimu sheria ikiwemo sheria ya vyama. Mimi nataka kukuomba kwa sababu tumeambiwa ati siku hizi treasury inalala Sindo, sijui chairman ya budget ako hapa ni mtu ya ODM. Mheshimiwa Junet, wakati unaangalia hiyo mabudget, tafadhali wekea wanachama wa ODM pesa yao chini ya sheria vile ambavyo inahitajika. Jambo la pili, Mheshimiwa Raila, chini ya huo mkataba tulisema kaunti zetu zipate 450 billion Kenya shillings. Nimesikia fununu Junet, nyinyi mnapendekeza kwenye National Assembly 405. Tulisema 450, sio 405. Tafadhali kaa urekebishe hapo, mambo itakuwa sawa. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, Bishop ametuambia hapa kwamba kazi yako ni ngumu sana, na mimi nakubaliana na yeye. Hata mimi saa nyingine huwa najiuliza vile wewe unalala, lakini kuna zingine, Mheshimiwa Rais, nasema Waswahili, mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku. Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa.
Hiyo ni mwiba wa kujidunga, Mheshimiwa Rais. Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikuwe ngumu, read them the riot act, kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi, wasifanye ikuwe ngumu zaidi. Kwa hayo mengi nasema asanteni sana, na Mungu amlaze George mahali pema peponi.